Wa TBC1, karibu tena kwenye kipindi chako cha Nyumbani na Diaspora. Ni kipindi hiki kinachokujia kupitia TBC1. Kwenye kipindi hiki cha leo tunaye Mwinyimwaka Hatibu Sarai. Mwinyimwaka Hatibu Sarai, huyu ni Mtanzania, fundi mekenika huyu ameishi diaspora, kwa maana nje ya Tanzania, kwenye nchi ya Italia. Ana mengi ya kutujuza juu ya maisha Italia, lakini pia maisha hapa nyumbani baada ya kurejea na nini anafanya. Mwinyimwaka Hatibu Sarai.
Okay.
Karibu sana.
Haya, asante sana.
Majina magumu kidogo hayo, Sarahi.
Sarai.
Sarai. Mwinyimwaka Hatibu Sarai. Watazamaji wanaotazama Nyumbani na Diaspora, wao wananifahamu mimi baadhi yao, na pengine pia wewe wameshakuona mahala fulani, lakini si wote wanaokutazama na kufahamu wewe ni nani. Mwinyimwaka Hatibu Sarai ni nani?
Mimi ni Mtanzania, nimezaliwa na kukua hapa nyumbani. Katika miaka yangu 20 nilianza kusafiri kwenda nje. Lengo kubwa lilikuwa ni kwenda kufanya kazi nje. Kama wakati ule kipindi cha vijana wengi tulikuwa mabaharia.
Ulikuwa na miaka 20 au miaka 20 iliyopita?
Nilikuwa na miaka 20.
Wewe umeondoka nchini Mwaka Hatibu Sarai ukiwa na miaka 20. Wewe stowaway wanasema, kwa wazamiaji.
Sio stowaway, hii nikatiwa tiketi na mzee nikaenda mpaka Ugiriki mwaka 85.
Mwaka gani huo? Ukaenda Ugiriki mwaka 85.
Kwa hiyo kuanzia pale ndio nikajiunga na mambo ya kazi za meli. Alafu ilikuwa ni kipindi ambapo kampuni nyingi zinakosa chata. Kutokana ilikuwa imepanda serikalini, serikali ya kisocialist pale Ugiriki.
Ugiriki ilikuwa ni serikali ya Papandreou.
Socialist. Papandreou ikabidi kwanza ianze kukosa chata za kazi, kwa hiyo kampuni nyingi zikawa zinafunga kazi.
Mtazamaji wa TBC1, Mwinyimwaka Hatibu Sarai anazungumzia alivyoanza haswa mwaka huo 1985 Ugiriki, kazi za kwenye meli baharia. Ugiriki wakati huo ulikuwa na Papandreou,
Papandreou ni socialist party.
Papandreou alikuwa ni rais wa chama cha kisoshalisti na hali zilikuwa ngumu Ugiriki.
Baada ya kuanza kufunga kampuni nyingi zilikosa chata, kwa hiyo ikawa haziwezi tena kuajiri wale vijana wengi ambao walikuwa wanaenda kikazi. Kwa hiyo yani chata ni kama registration za kampuni, usajili wa kampuni za meli huwa zinaitwa kwa jina jingine chata, lakini ni usajili kama hivi unasikia sasa hivi kuna baadhi ya meli zinasajiliwa hata hapa Tanzania, japokuwa sio za kampani za kwetu, lakini hizi zinasajiliwa.
Unaposema chata, mtazamaji wa usajili ule, zile tokea hiyo kwa na bendera kabisa ya nchi
Na unasikia sasa hivi inakuwa na bendera ya zile nchi. Sasa wengi walikuwa wakitumia zile za Kigiriki.
ya Kigiriki. Mtazamaji wa TBC1, tuko Makumbusho ya Taifa, viwanja hivi vya Makumbusho ya Taifa Dar es Salaam. Unaweza ukawasikia ndege hawa kunguru. Kunguru wako wengi hapa, lakini pia kuna tausi, unaweza pia ukawasikia kwa mbali. Jioni naingia Makumbusho ya Taifa. Ugiriki, kitu gani kinafuatia?
Baadaye nikaenda Italy. Kufika Italy,
Lakini ulikwenda kwa ndege, ulikwenda kwa meli?
nilikwenda kwa meli kutoka Ugiriki mpaka Italy.
Kutoka Dar es Salaam?
Kutoka Dar es Salaam ilikuwa na ndege mpaka Ugiriki, na kutoka Ugiriki kwenda Italy kwa meli, kwa sababu kuna ferry boat zinatembea pale kutoka Ugiriki zinakwenda Italy na kurudi.
Ndio. Haya, maisha ya Italy.
Maisha ya Italy ndio nilianza pale, nikaanza kujiendeleza na masomo na kufanya vibarua vidogo vidogo, sababu tena nikaamua nikae pale.
Wewe umejitambulisha na mimi nimefuatilia taarifa zako kabla hatujakutana. Mwinyimwaka Hatibu Sarai. Kitu kilichonivutia ambacho nilipenda watazamaji wa TBC1, kuna vijana pia na watu wazima, kilichonivutia ili wewe sasa uweze kuelezea ile zana ya viwanda, zana ya uzalishaji, huduma. Watu wanachanganya, kuna uzalishaji na huduma.
Na hudumu
Lakini wewe ni fundi mekanika na ulipokuwa Italy, nimeangalia taarifa zako, ulikuwa ni fundi katika kampuni. Ulikuwa unafanya ufundi gani?
Mimi nilikuwa katika zinaitwa metal mechanic. Ni kwamba baada ya kufika Italy kulikuwa na baadhi ya
Fundi chuma wewe, ulikuwa mama fundi chuma.
yani kulikuwa baadhi ya kozi ndogo ndogo ambazo wanapewa vijana. Hizo kozi zilikuwa zimeandaliwa na baadhi ya organization za kidini inaitwa ACLI.
Association Catholic Liberal Italia. Hiyo sasa ilikuwa inatoa mafunzo kwa vijana ambao wanataka kazi za ufundi, kujifundisha kazi za ufundi. Na wakati ukishajifundisha kazi za ufundi unakwenda kufanya stage, unachukuliwa kwenye kampuni ambao unaweza ukafanya kwa miezi 3. Kwa hiyo kampuni ikikupenda inakuajiri moja kwa moja. Sasa ile ilikuwa ni jaribu kuingiza watu wengi, vijana wengi kazini. Na sisi ndo tulikuwa immigrant wa kwanza ambao wahamiaji wa kwanza. Kwa hiyo mikoa, serikali iliunda hiyo sera ya kuona kwamba inahitaji zaidi wafanyakazi ambao wana ujuzi kuingia kwenye viwanda. Kwa hiyo tukawa tunakwenda baada ya kupata vibali vya kuishi, tukawa tunakwenda kwenye hizi kozi kujiandikisha, ambazo kama pale Genova zilikuwa zinatolewa na mkoa. Kwa hiyo kwenda pale mimi nikaanza kujifundisha hizi kazi za mechanic na hydraulic.
Hydraulic.
Hydraulic ambayo shughuli zake kubwa ni kwenda kutengeneza.
Kwa hiyo mlikuwa mnafanya vitu vidogo vidogo.
Kwa hiyo tunapata hizi kozi ambazo zinatuandaa kwa miezi 3 ili baadaye tuende kufanya kazi kwenye mashirika. Unaona?
Tunazungumzia hita kwa mfano.
Yani hiyo ilikuwa ni kazi ambayo ya kujifundisha jinsi gani ya kuripea na kutengeneza zile hita za majumbani.
Wewe ukajifunza ufundi huo, baadaye ukapata ajira?
Baadaye nilipata ajira tena, nilichukuliwa stage. Yani baada ya ile miezi 3 nikaitwa kwenye kampuni ambayo ile kampuni sasa nakuwa nakwenda kufanya moja kwa moja, yani unakuwa na malipo kidogo unalipwa ili uendeleze ule ujuzi. Naona nikafanya pale kwa muda kama zaidi ya miezi 9. Alafu nikaamua sasa nihamie mikoa mingine ya ndani ambao kulikuwa na ajira zaidi. Na bahati kufika ile kozi ilinisaidia kwa sababu nilikwenda nikaajiriwa na kiwanda ambacho kinatengeneza pistoni za magari zinaitwa hydraulic piston. Hicho kiwanda kilikuwa kinaitwa Steel Frame. Mji mmoja mdogo unaitwa Scandiano kule Reggio Emilia. Ni pale nilivyoajiriwa ikawa kazi yangu ni zile zile za ufundi. Lakini nilikuwa nakata vyuma, tunavisafisha na kutengeneza pistoni ambazo ni winch za magari.
Mwinyimwaka, na kwa faida ya watazamaji wa TBC1 wanaoangalia kipindi hiki cha Nyumbani na Diaspora, dhana ya ufundi na viwanda, wewe umeishi Italy, umepitia hizo hatua, kuna mkanganyiko kidogo. Wenzetu huko unachokieleza ndicho ambacho ni cha kawaida.
Ndio.
Kiwanda si lazima kiwe kina maajiri watu 3,000, 2,000. Mimi nilipata bahati pia wakati fulani kukaa nje, watu 7 ni kiwanda.
8, watu 10. Mara nyingi
Lakini pia kuna kitu umekizungumza hapo cha kiwanda chenu nyinyi ulichokuwa unafanyia kazi, mlikuwa mnahangaika na piston.
Sisi tunahangaika na piston tu, hydraulic.
Kwa hiyo kampuni kama ya Fiat labda pengine sijui kwa kampuni gani?
Zaidi ni Iveco na Fiat ndio walikuwa ni wanunuzi wetu wakubwa hizi bidhaa.
Wao wanapofikiri juu ya hydraulic na hizo piston.
Yani tengeneza lori ambalo linaweza kuwa na winchi ya kunyanyua tani 5, tani 10, tani 20, ni lazima waje kwenye kiwanda kama cha kwetu na kucommission ile kazi. Kwamba bwana sisi Yani wanakuja wanakutana na mainjinia kwa sababu kiwanda kinakuwa na baadhi ya part.
Wanawapa hiyo kazi.
Kuna wale operai ambao ni semplice worker, alafu kuna kuwa na technician part na engineer part. Unaona, na designer part. Kwa hiyo wale mara nyingi wakija wanasema wanakuja na bwana, sisi tunataka kitu fulani. Kwa hiyo pale anakutana na yule designer, anawaonyesha baadhi ya model walizokuwa nazo, unaona, ambazo pengine wanaweza kuhitaji au wanakitaka modification, na kutokana na ile mechanics wanaotaka kuitumia katika ile gari yao. Kwa hiyo pale sasa inakuwa ni kwamba anacheza na engineer, engineer anatengeneza prototype, yani sample ambayo inaenda kujaribiwa. Kwa hiyo zikija anasema okay, kwa vile tunataka kutengeneza gari 400 ambazo zinatumia, sisi tunapewa ile order. Kwa hiyo kazi yetu ni katika kile kipindi sisi ni kuzalisha kwa kile kiwanda.
Huo ni mfano mzuri Mwinyimwaka Khatib wa kiwanda kwamba mna specialize, mnakuwa eneo lenu hilo.
Mnakuwa na
Wewe ukienda kulala unaota hydraulic, unaota piston mpaka asubuhi, ndio vitu ambavyo vinakupa nafasi yako.
hydraulic,
Lakini hapo kwetu sasa tukirudi nyumbani, Kuna vijana pia hapa, mawazo yao juu ya ufanyakazi wa viwandani, uzalishaji yamejikita zaidi, sio wote, lakini kuna watu wanadhani kwamba kiwanda kinachosemwa lazima hicho kinachochukua watu elfu, kiwanda kikubwa, mega factory, Ya, mega factory, kiwanda kikubwa, wakati dunia imebadilika.
Mega factory.
Uwani kunaweza kukawa na cha uzalishaji kwenye nyumba ya mtu.
kiwanda Sema kweli, tuondoe tena ile idea ya mega factory, kwa sababu zilikuwa mega factory, sasa hivi uendeshaji wake una cost kubwa, zitakuwa kubwa sana, lakini watu ambao wakiwa wamespecialize wanaweza kawa wanazalisha wanakipelekea kiwanda kikubwa ambacho kina assembly na kuuza.
gharama zake kubwa
Kwa hiyo katika experience ya Italy ni kwamba vile viwanda vidogodogo ndio vinazalisha kwa kupelekea viwanda vikubwa. Unaona, kwa hiyo Fiat yeye mwenyewe sasa hivi anakuja na commission kazi kwenye viwanda vidogo vidogo. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu ka specialize kutengeneza diff, mwingine ka specialize kutengeneza gari hizo za gari, kuna mwingine ka specialize kwenye matairi, mwingine naweza kusema tanki za petroli, mwingine ka specialize kutengeneza tanki za gesi. Yaani hiyo inakuwa, kwa hiyo watu wakitaka kutengeneza gari ya mfumo wa gesi, anakuja kwenye kampuni ya gesi inayotengeneza zile tanki, ana commission, bwana nitengenezee 2000, 3000. Unaona, sasa tukija mara nyingi katika organization za kazi sasa hivi tunaweza kusema kwamba kwa Italy katika mikoa ambayo nimekaa mara ya mwisho ilikuwa ni cooperative, yani ushirika. Unaona, unaweza kukuta kwamba viwanda vikubwa kama vile vinavyotengeneza gari za Maserati, Lamborghini ni baadhi ya ushirika ambao wana commission kwa wale. Unaona, wanazalisha huku kwenye fabriki zao za nyumbani baadaye, lakini wanajua kwamba mnunuzi mkuu ni Maserati, mnunuzi mkuu ni Lamborghini, mnunuzi mkuu ni Ferrari. Unaona, mnunuzi mkuu ni Alfa Romeo, mnunuzi mkuu ni Iveco. Unaona, kwa hiyo hiyo sasa inasaidia kwamba vile viwanda vikubwa vinatoa ile cost yote ambayo ingewaelemea sana kukaa zalishe nini. Kwa hiyo wanakuwa na watu ambao wamespecialize.
Kwa hiyo unachokisema ukija hapa nyumbani Mwinyimwaka, uzoefu wako wa Italia miaka zaidi ya 20 ukiwa kijana, umekwenda pale na umejifunza umakenika na umemudu kufanya hivyo vitu na ukaona sasa kitu kingine kimekuja, hiyo dhana ya ushirika. Mimi nimesoma kuhusu Italy. Kuna profesa mmoja anaitwa Robert Putnam anazungumzia Italia imegawanyika mara mbili. Utanisahihisha wewe umekaa huko, lakini mimi nimesoma sija Italia ya kaskazini na Italia ya kusini. Inasemwa kwa mujibu wa Putnam kwamba Italia ya kaskazini imeendelea zaidi kuliko ya kusini, ingawa miaka ya 70 walipewa rasilimali zinazofanana, lakini ushirika ulisaidia Italia ya kaskazini. Hebu ifafanue hiyo.
Kweli kutoka imesaidia kwa sababu stori yake kidogo ni ndefu, kwa sababu ilianza baada ya vita vya pili vya dunia. Unaona, baada ya vita vya pili ya dunia watu wengi waliotoka north huku kaskazini, kutoka Veneto, kutoka Reggio Emilia walikuwa wakifanya kazi kabla ya vita Torino, ambacho ndio kulikuwa na uzalishaji mkuu wa Fiat. Unaona, lakini baada ya vita sasa wale wakaamua kutokana katika zile fandi zilikuwa zikitolewa kidogo kibaguzi, kwamba wale wanaokuwa na mlengo wa kuangalia socialism kama ndo solution na wale walikuwa wakiangalia mfumo wa liberal democracy kama solution. Kwa hiyo wale waliotoka zile eneo za ideology ya kisocialist wakaamua warudi na waanzishe mfumo wa ushirika. Unaona, na wakakataa kwenda kuuza nguvu zao kazi kwenye viwanda vikubwa. Ikabidi sasa wale wenye viwanda vikubwa, kutokana na mafundi wengi ni hawa, ni lazima waje huku kutafuta commission za kikazi zao wanataka kutengenezewa, kwa sababu wale wakaamua sisi tunakuwa ushirika. Kwa hiyo nyinyi mkitaka njooni, mtanunua bidhaa ambazo tunazalisha sisi, mnaenda kuna nini. Kwa hiyo ndio ikasaidia sana kuboost ile uchumi wao Yeah.
kaskazini.
Kwa hiyo ule mfumo ndio umeendelea mpaka leo.
Mtazamaji wa TBC1, tunaye hapa Mwinyimwaka Hatib Sarai, ameishi Italia kwa muda miaka mingi sasa, yuko nyumbani hapa anatupa uzoefu wa nchini Italia. Sisi wengine tunasoma tu.
Moja ya vitu ambavyo tunajifunza kupitia Italia ni kwamba imegawanyika katika pande mbili, Italia kaskazini na kusini. Kimaendeleo pia nchi moja, lakini maendeleo yametofautiana. Mafia, uhuni na nini huko kusini zaidi. Wanasema hawakuwa sana kwenye vikundi vya kuungana, kushirikiana, kila mtu anatafuta tu namna ya ikoje kule.
Kule kuna hilo tatizo la social problem ambao vile vile la kijamii.
Matatizo ya kijamii.
Lakini ukija sasa unakuta kwamba wakati Italy ilikuwa inatawaliwa, utakuta kwamba huku kusini kuliongozwa miaka mingi na utawala wa Kispanyol, na huku north ilikuwa kidogo Austria, Wajerumani, Wafaransa ndio walishikilia sana. Kwa hiyo hata hizi nani, mfumo ulianza nyuma kwa sababu banditismo,
Ya, okay, mambo ya batizo uharamia ule na kadhalika.
Uharamia.
Sasa tuje Mwinyimwaka kwenye kile ambacho wewe sasa hapa nyumbani unadhani unakitoa kama mchango kwa uzoefu wako wa Italia kwa vijana wa Kitanzania huko Kijitonyama, Mwanza na kwingineko. Sasa hivi unashughulika na masuala ya ushirika, nafahamu hilo, na ushirika uko Italia ndio haswa umeshamiri. Dhana ya ushirika leo kwa vijana wa Kitanzania ikoje?
Bado haijakomaa kutokana kuna confusion, kwa sababu watu wengi wanaangalia ushirika uliopita nyuma na matatizo yake, kwa sababu nimejaribu kutembelea baadhi ya vyama vya ushirika vikubwa kama vile vya tumbako vya Tabora.
Na matatizo yake
Tulikuwa tunajaribu kuangalia jinsi gani tuta supply na pembejeo, nakuta kwamba kuna matatizo makubwa ambayo kwanza yanakuja kwa management na organization na management ya zile ushirika.
utawala, uongozi,
Sasa hivi karibuni, kwanza ningependa nirudi nyuma, tulipata ugeni kutoka Italy Modena, ambaye alikuja hapa ni director wa mambo ya vyama vya ushirika vya Modena, mkurugenzi ambaye anatoka katika inaitwa Lega Coop.
mkurugenzi,
Hii Lega Coop ni muungano wa vyama vya ushirika wa kule North ambao sasa hivi wanazalisha karibuni 50% ya vyakula vyao wenyewe nchini Italy na kuuza kwenye supermarket zao. Kwa hiyo ni huge organization. Yeye alikuja hapa likizo na vile vile tulifanya naye mkutano, na huo mkutano ulihudhuriwa hata na balozi wa Italy, Mheshimiwa Roberto Mengoni. Lengo kubwa ni ile mimi kujaribu kufacilitate, kutanisha Watanzania, kuratibu, wakutanisha Watanzania na wenzetu wa Italy ambao wameendelea katika mambo ya ushirika.
kuratibu.
Mimi katika muono wangu naona kwamba wanaweza wakatupa picha ya jinsi sisi hapa tulipo na huko tunakotaka kwenda. Kutokana vijana ndio mashine ya maendeleo sasa hivi. So wana fursa sana sasa hivi kuliko miaka ambayo tuliokuwa sisi. Unaona? Kivipi? Ni kwamba sasa hivi ulimwengu umefunguka. Au sio? Na kila mtu ana necessity na tuna uwezo wa kuweza kutrade all over the world.
Tuna uwezo wa kufanya biashara mahala popote sasa hivi kuliko huko nyuma.
Yani mimi naweza kukupa sasa, nakupa mfano katika huo mji wa Modena una watu kama 300,000, lakini una export nchi 98 duniani. Sasa ni kwamba wanapata income nyingi kutoka mengi kutoka nje, na kusema kweli wanaishi vizuri, na kila sehemu utakuta hizi ushirika ambazo zinaishi vizuri, watu wana standard ya living vile vile nzuri.
Mapato yao mengi iko juu, kiwango chao cha maisha.
Sababu mara nyingi inakuwa ni ushirikiano na kila mtu anafaidika. Mimi ambaye na consume naweza nikawa mwekezaji ndani ya ule ule ushirika.
Wana hisa.
Nikawa mwanahisa, tuseme ni kwa nini niweke hela yangu benki, nakuja nawekeza kwenye ushirika, na ule ushirika mimi kila mwisho wa mwaka unanipa gawio. Kwa hiyo ni sawa. Unaona? Sasa kwa vijana wa Tanzania kusema kweli, lengo kubwa na mimi mchango wangu ambao nataka kutoa katika hilo ni kujaribu kupeana elimu hiyo, kwamba hicho kitu kinatuweza kututoa hapa tulipo, kwa sababu katika industry organization yoyote inataka ni ushirikiano. Huwezi ukafanya kazi peke yako na ukaweza ukazalisha uka export dunia nzima.
Kwamba sekta ya viwanda inahitaji ushirikiano pia, inahitaji ushirika na mikakati.
Inahitaji sana ushirikiano na strategy na mikakati, kwa sababu strategy inakuja vipi? Kila sehemu inaweza ka specialize na ule product ambazo wao wanaziona kwamba hizi ni kipaumbele,
Zile bidhaa ambazo wanaona hizi zina kipaumbele, wao wanaweza wakajikita humo.
wakakita kule na kukawa hata vile vile na investment ambavyo na incentive za kwenda pale kusaidia kuboost.
Unaona, yani unakuta
Kwamba kuna uwekezaji unafanyika, lakini pia ile wanasema motisha ili waweze kuinua.
motisha, Ni kwamba ni community nzima inajua zao letu kubwa hapa ni hili la kibiashara, kwa hiyo sisi tunalipa kipaumbele.
Sasa hilo la motisha, nyinyi ulipokuwa huko Italy, serikali nayo wakati mwingine inasaidia, jumuiya ya Ulaya inatoa ruzuku kwa wakulima, kwa mfano kwenye sekta ya kilimo. Hata kama nyanya hazikwenda vizuri, zimeungua, lakini bado kuna ruzuku ile inayotoka kwenye, na hiyo inasemwa pia inachangia kuua soko la bidhaa zetu.
Kweli kusema kweli hiyo ni moja ya tatizo, lakini mimi nakwambia ukiwatolea hiyo ruzuku Ulaya wataandamana wote. Sasa kutokana na nini? Ni kwamba watu wengi wamebezi na ile, lakini hivyo hivyo kwamba incentive ambazo ninazozungumza mimi ni kwamba ni zile za kuweza kujenga small industry ambazo zitakuwa tuseme, na kuchukulia mfano, wakulima wanazalisha nyanya, tunajua kwamba hapa pana nyanya nyingi zinazozalishwa pale pale karibu, sisi tunawekea kiwanda cha kuweka kutengeneza tomato cha kusindika, inakuwa haina haja kupeleka kilomita nyingi ili kwenda kutafuta soko, lakini pale wanazisindika, wanazitia kwenye makopo, zinaweza zikatoka pale wakati zina value. Mimi naona kuna mfano
Lakini vijana hao unaozungumza ambao asilimia 50 ya vijana hawana ajira, hivi tunavyosema nchi kama ya kwetu ni idadi kubwa ya Watanzania, na moja ya changamoto ni hii mikopo ya microfinance, wanasema mikopo microfinance.
mikopo mfano microfinance
Kijana leo anaambiwa awe na karatasi kutoka kwa mtendaji ili afungue akaunti.
account.
Watu wawe 20. Naambiwa sera imebadilika sasa.
Sasa hivi wamebadilisha sera kutokana na wanajaribu kwamba
Ushirika unakuwa na watu wangapi sasa?
sasa hivi imekuja idea kwamba waanzishe pre cooperative society ambazo zinaweza zikasajiliwa na watu watano.
Pre cooperative society ya awali, ushirika wa awali, ushirika wa awali hata mkiwa watano Tanzania hii sasa.
Ushirika wa awali, Kiswahili kizuri, ushirika wa hata mkiwa watano mnaweza kwenda kwa district cooperative officer wa wilaya, mkaenda mkamweleza, akawasaidia kujaza fomu watu watano ambao wanawapa miaka 3.
Ushirika wa wilaya anamaliza kila kitu, watu watano, miaka 3.
Miaka 3. Hii miaka 3 certificate inawasaidia nyinyi kujiorganize na kujistructure ili kuja kuwa ushirika kamili.
Aha, mnakuwa mko kwenye kama chekechea, ushirika chekechea.
Yani unakuwa kama startup yes.
Okay. Ni mtazamaji wa TBC, mtazamaji wa TBC1 unaangalia Nyumbani in Diaspora.
Kwa hiyo pale mimi
Mwenye Mwaka Hamisi Salai anatupa pia, Mwenye Mwaka Hatibu Salai yeye anatupatia pia maarifa hapa kupitia kipindi hiki kwamba sasa hivi ushirika una sera mpya kwa vijana na watu wote, hata sema watu wazima, sio lazima wawe 20. Huko nyuma ilikuwa ushirika kundi kubwa kwelikweli, mkutano mkuu unakuwa ni mkutano mkuu haswa, lakini watu watano wanaweza katika ile hatua ya awali miaka 3, baadaye unaweza ukaongezeka. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza changamoto hizo. Sasa mikopo midogo midogo ya kuanzia.
Okay, hapo sasa kwa vile vile naratibu mambo ya Vikoba International.
Wewe
Mimi ninachaguliwa kuwa mratibu wa Vikoba International
diaspora hiyo pia ndio.
na diaspora vile vile. Kwa hiyo ni kucoordinate hata Watanzania wale waliokuwa nje ambao tunakadiria zaidi ya milioni 1 wawe ndio mchango mkubwa katika kuleta hizi financial support za uzalishaji wa viwanda vidogo vidogo.
Na Italy ilikuwa hivyo, mimi nimesoma wa Italy waliosafiri nje
Waliosafiri ndio walikuwa wawekezaji wakubwa, sababu kule wanaweza kuwa kipato wanachokipata kwa wao kule wanakiona kidogo, lakini huku kinaweza kuwa na huge impact. Likawa kuna wazo nafikiri, sasa je, sisi tuko milioni 1 nje kila tukiweka hata $5 kwa mwezi, $5 kwa mwezi watu no, $10,000 kila mwezi, tuseme Watanzania wote tuliokuwa nje tuweke 10,000 10,000 kila mwezi.
maana zaidi ya milioni 1, shilingi ngapi? $5, shilingi 20,000, 10,000.
Mimi nadhani inaweza kuwa ni capital resource kubwa ya kuweza kuja hata sisi wenyewe tukachangia hawa vijana waweze kupata fursa ya kujiajiri, kwa sababu mchango wetu mkubwa ni kuja kuleta hata ile know-how, maarifa.
Mtaji mkubwa, maarifa ya kufahamu, ufahamu.
Kwa hiyo mimi kufahamu. Kwa hiyo naona mchango wetu mkubwa sisi hasa tuliokaa nje ni ile kuja kuleta haya maarifa kwamba hicho kinawezekana na wenzetu wote walipita huko. Kwa hiyo hakuna njia tuseme tutakaoenda sisi tushinde kutokana Wengi wamepita mfano huo kwamba wale diaspora waliokuwa nje ndio walikuwa ni wawekezaji wakubwa nyumbani.
Kwa hiyo unataka kusema Mwinyimwaka Khatib Sarai, hii Tanzania ya viwanda tunayozungumzia inaweza pia ikawa na diaspora walio nje wakawa na mchango mkubwa kwa sababu ya kuleta hayo maarifa lakini pia mtaji hata kama ni midogo midogo, lakini pia ile knowledge transfer ndio hiyo yaani kuhamisha maarifa.
Sana. Knowledge Maarifa ya kule mtu aliyojifunza, aliyofanya kazi kuyaleta nyumbani. Kwa sababu gani? Unaweza kukuta kwamba mtu ameajiriwa. Mimi na baadhi ya rafiki zangu ambao hapa sasa hivi wanafanya kazi wamerudi nao nyumbani. Unakuta kwamba ile know how akileta hapa nyumbani
Maarifa.
inakuwa na mchango mkubwa. Kutokana zaidi ni kwamba sisi katika fomu yetu organization za kazi bado changa. Kwa hiyo sehemu yote unaweza kuwa ni mchango mkubwa, unaona, ili kurahisisha haya maendeleo.
Mtazamaji wa TBC1, Mwinyimwaka Khatib Sarai huyo anazungumzia kwa kweli falsafa ya haba na haba. Sasa kidogo kidogo kidogo, lakini inahitajika.
Inaweza ikawa na
Inahitajika. Maisha vipi kule Italy? Waambiwa Italy kula tambi kwa wingi, pizza, spaghetti, eh?
kuna spaghetti,
Na pizza.
pizza.
Na ulipokuwa ukiishi huko ukakopa ukazoea
Nilizoea mimi mwenyewe ni mpikaji mzuri wa spaghetti. Lakini kusema kweli baada sasa sema sasa hivi nataka vile vile nimekumbuka kitu kimoja ambacho muhimu.
makaroni,
Sasa hivi Ulaya lazima tukumbuke kuna zaidi ya Waafrika milioni 5. Hiyo vile vile ni moja ya fursa sisi vijana wa Kitanzania wanaweza kuitumia. Kivipi? Kwa sababu kule kuna Waafrika wanaokula bamia, wanakula matembere, wanaopenda vitu vya kutoka nyumbani, kambare, dagaa.
bamia,
Umeona kuna wenzetu wa mataifa ya magharibi vitu hivyo wanavipenda sana. Hata mimi mara kwa mara napenda nikialikwa katika sehemu zao wanapenda. Kwa hiyo hiyo ni fursa vijana wengi wa Kitanzania wanaweza kuitumia. Unaona, kuwa na mabwawa tuseme ya kufuga kambare ni soko moja kubwa sana kwa Ulaya, kwa sababu kambare mdogo wa gramu 250 anauzwa euro 10, euro 5. Kwa hiyo kama tukizalisha wengi kule sisi ni soko moja ambalo linaweza likasaidia vijana kuweza kupata hizo fedha za kigeni na kuagizia mitambo ambayo na know-how na ujuzi zaidi wa kuweza kujiendeleza. Kitu kimoja sijakisema kwa sababu katika miaka nilokaa kule nilijifundisha vile vile ukulima. Nilienda shule za ukulima na ufugaji, kwa hiyo nikapata mafunzo yale, si ya ufugaji tu wa mifugo ya kawaida, lakini hata ufugaji wa samaki baharini.
Samaki unafuga
Yaani kuna ufugaji ambao mnazalisha samaki wadogo wadogo, baadaye mnakuwa mnaenda mnaweka baharini.
baharini, yaani kwenye bahari mnaenda kufuga samaki.
Na bahari baharini sasa watu wanafuga. Ukienda kuangalia Spain ya kusini wanafuga hawa tunaita vibua ambao wana soko kubwa sana Japan. Yani ni kwamba yani Spain huku South ni kwamba kote kule kuna hizi gauge za kufugia samaki. Maanake
Mimi siku moja Mwinyimwaka Khatib Sarai, nitakualika kwa kweli kuzungumzia hicho kilimo cha wenzetu huko wanavyofanya. Ili mnaozungumzia kilimo kidogo, eneo dogo sana, inawezekana kwenye maji ndio, lakini pia wao hawana ardhi kubwa kama sisi, lakini wanafanikiwa. Ni eneo ambalo tungependa pia tulizungumzie. Lakini siwezi kufanya mazungumzo na mtu aliyekaa Italy kwa miaka zaidi ya 20 bila kugusia football. Na timu gani kule unaipenda?
Mimi ni no, mimi Sassuolo.
Torino, Sassuolo. Ndio timu gani hiyo?
Hiyo ni timu ya kitongoji cha Modena inaitwa Sassuolo ambayo imefanya vizuri sana tangu iko daraja la kwanza.
Iko daraja ngapi? Kama Mbao FC au mnafananisha timu gani hapo?
Hapo kwa sababu pale katika wilaya ya Modena kuna Modena na Sassuolo ambazo ndio timu ambazo
Yaani kwa hapa nyumbani inaweza ikafananisha na timu gani?
hapa naweza kusema na nani, kwa sababu wachezaji ni timu nzuri
Usifananishe na Simba wala Yanga.
Wala Yanga, eh.
Mtazamaji wa TBC1, Mwinyimwaka Hatibu Salai, yeye anapenda mpira pia, anatuzungumzia yale ambayo amesema, yale ambayo yanahusiana na mpira huko alikotoka. Ni mpenzi wa soka. Shukrani za pekee kwako, nikushukuru kwa dhati kabisa.
Karibu sana.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki cha leo, aliyekuongoza kipindi hiki ni mimi Majidi Mjengwa, na hadi kufikia hapo ndio tunafikia mwisho wa kipindi chetu hiki cha leo cha Nyumbani na Diaspora. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, aliyekuongoza kipindi hiki ni mimi Majidi.
Tell me how you do, Africa.